Dada, huyu ni mwanao. Wewe unaweza kumfukuza kwako? Hiyo ndio tatuzi.
Wewe ulinene naye. Njia yote hii unapita hapa.
Adolele naye.
Nashukuru wajumbe, kikao chetu kitaanza rasmi, ila nitoe ilani tu kwamba hapa tulipo tumezungukwa na ulinzi wa kutosha. Ndugu wajumbe, kwa hiyo endapo mtu au watu ataonekana anataka kufanya vurugu au kuharibu hiki kikao, basi ulinzi utachukua jukumu la kumshughulikia.
Kumbe ulinzi upo bwana.
Kwa hiyo mimi ombi langu, naamini hakuna kitakachotokea.
Sawa.
Tutamaliza salama na tutafikisha hoja zetu kwa mwenyekiti, naye atazichanganua, atazifanyia kazi. Si ndio wajumbe?
Sawa.
Kwa hiyo naomba utulivu ili tuendelee na kikao chetu rasmi. Mwenyekiti, karibu uzungumze na wajumbe. Lakini kuwa makini, kikao cha leo hiki sijui kama kitaisha salama hiki.
Jamani wajumbe wa jamani ngangari.
Ngangari, ngangari sana.
Sasa jamani, tumeitana hapa kama kawaida yetu kuitana vikao hadi vikao. Leo kuna swala jingine kabisa ambalo tunatakiwa tulizungumzia hapa. Leo tunatakiwa tujadili mimba za utotoni. Mimba za utotoni limekuwa tatizo kubwa sana na sio geni, wengi wameshaathirika na hili. Kwa hiyo tusichukue muda mrefu, tumeitana hapa kwa pamoja tuzungumzie swala la mimba za utotoni. Mimba za utotoni imekuwa ni swala sugu sana na sio geni, wengi wameshaathirika na hili. Kwa hiyo tusichukue muda mrefu, mimi nadhani tuliweke hapa basi tulijadili sote kwa pamoja, kwa sababu nyinyi wajumbe na mna kazi nyingine za kufanya. Hebu tulimalize hili kwa haraka, tuendelee na majukumu mengine. Karibuni changie hili. Aha. Mikono ni mingi kiukweli. Dada hapo.
Eh?
Wewe hapo.
Mimi?
Wewe.
Mimi ndugu mwenyekiti?
Ndio wewe.
Mimi mwenyekiti kwa kweli hata sielewi.
Jamani, katika walionyosha vidole na wewe si ulinyosha kidole?
Ndio.
Ndio, lakini sielewi mwenyekiti nini kizungumzia. Tatizo.
Sawa. Hii ni changamoto. Haya. Kaka hapa mbele. Wala siendi mbali.
Asante sana mheshimiwa. Kwanza kabisa mimi naitwa Mganga Mangungu. Sawa eh? Namwakilisha mkuu wangu wa waganga kutoka kata ya Mapwike. Mheshimiwa, kuna tatizo kidogo ambalo mimi naliona. Hao mabinti wenyewe wanakuwa wanatamaa. Kwa mfano, unaweza kumfuata mtu labda wakaongo labda magimbi labda, au mtu akaja akaonga chipsi. Kwa hiyo kwa mfano, umeshaonga chipsi, umeonga magimbi. Unafanya nini sasa? Kama sio sawa mheshimiwa, lakini vile vile vijana nao na nyimbo zao. Akishakula kitu chake wanawaimbia nyimbo. Mtama wangu umekula, mchele wangu umekula, nipe kidogo changamshe damu. Hivyo hivyo hivyo. Lakini vile vile na ushauri. Kitu ambacho nachokiona mheshimiwa mwenyekiti, Sawa eh? Mabinti wetu wote. Sawa eh? Inabidi tuweke tego. Kijana yeyote atakayeingia pap kanasa. Tunamkamata yule kijana, tunampeleka kwenye mikono ya sheria. Asanteni sana.
Kila mtu atachangia kwa uwezo wake, alafu sisi ndo tutachanganua. Hebu dada pale nyuma, hapo nyuma. Na wewe eh.
Au hapa dada.
Asante sana mwenyekiti. Kwa jina naitwa Nuru Miti Mingi, natokea kata ya Wehe. Njaa inaniuma mwenyekiti, ila nitachangia kikao kikiisha.
Hii sasa ndo. Sawa. Nani? Jamani, wengine mbona tumekuwa vipi kunyosha vidole juu? Hatutaki kuchangia.
Tunataka.
Hebu twende dada pale nyuma. Hapo
Asante sana mwenyekiti. Naitwa Bikwega, natokea kata ya Igogole. Wazo langu mimi ni kwamba tuwachukue mabinti zetu wote tuwapeleke Mkoleni, wakakae kule kuanzia utoto mpaka ukubwani.
Sawa.
Na wanaume wakapewa huko, wakija huko mtaani mimba hazitokuwepo kabisa, kwa sababu washapata waume.
Eh? Nani Amosi? Sikusikii vizuri unakatakata. Mbona sikusikii vizuri? Sekamba. Eh? Aya we. Sasa wewe katika akili zako ona unafikiria katika akili zako. Sasa wewe inakuwaje mpaka wanachukua ng'ombe wewe unaangalia? Kwaje kuwaje mpaka wabomoa sio huko hapo? Si upumbavu huo. Huo unakuwa ni ujinga.
Shaishia.
Haya, wajumbe tukae hali ya utulivu. Tukae kwa hali ya utulivu. Kikao kinaendelea. Kikao kinaendelea. Kikao kinaendelea mwenyekiti. Endelea.
Sawa, tunaendelea na kikao. Tunaendelea na kikao. Hizi ni changamoto tu, inabidi tuzipokee. Mimi nadhani sasa tunyoshe mikono kwa ajili ya kuendelea na zoezi letu la sawa. Hebu kaka pale. Naomba kwanza kidogo na tupate busara zako.
Habari ndugu wajumbe.
Salama.
Ndugu mwenyekiti, tunapofanya vikao kama hivi, usalama ni jambo la msingi sana. Mimi niende moja kwa moja kwenye hoja. Ni kweli kabisa swala la ongezeko la mimba kwa watoto limekuwa kubwa sana katika eneo letu hili. Kwa hiyo mimi nina ushauri, na kama utatendewa kazi na imani, tunaweza tukaliondoa kabisa hili tatizo. Kitu cha kwanza kinachotakiwa kufanywa ni sisi wenyewe wazazi tulibebe hili jukumu kwa kuwaelimisha, kuwafundisha watoto wetu katika swala zima la kujitunza, wasipate mimba mapema. Kitu kingine cha pili ambacho mimi nakiona na pia naweza kuliwasilisha wazo kwako Mheshimiwa Mwenyekiti ni kwamba ni lazima shuleni iwekwe mitaala ambayo itafundisha watoto wetu wote wa kike na wa kiume swala zima la athari za kupata mimba wakiwa watoto. Pia hapa itungwe sheria ambayo itawabana wale wote wanaopatia ujauzito watoto wa kike ambao wako mashule.
Shikamoo kaka mkubwa.
Mada irudiwe mwenyekiti.
Wajumbe, kikao nimekiahirisha kwa leo.